Kwa majina naitwa Edward Sylvester Mabula, ni meneja wa bandari za Ziwa Tanganyika. Karibuni sana katika bandari za Ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika ni ziwa lenye kina kirefu sana kupita yote katika Afrika. Takriban lina urefu wa mita 1470 na ni ziwa ambalo linaipakanisha Tanzania na nchi za Zambia, DRC Congo na vile vile nchi ya Burundi. Ziwa hili lina bandari takriban 18 ambazo ziko chini ya TPA na limetawanyika katika mikoa mitatu: mkoa wa Rukwa, mkoa wa Katavi na mkoa wa Kigoma. Katika mkoa wa Kigoma, bandari ya Kigoma ndio bandari kongwe na ni kubwa kupita zote. Bandari hii imejengwa mwaka 1922 na kuanza kazi 1927. Bandari hii ilijengwa na Wabelgiji na ni bandari ambayo ndiyo yenye uwezo mkubwa katika ukanda huu. Katika bandari za Kigoma, bandari ya Kigoma ina uwezo wa kuperform mpaka tani 273,000 ambayo imeperform mpaka mwezi Mei. Na katika ukanda huu au manispaa ya Kigoma Ujiji kuna bandari takriban tatu, na bandari pia ya Kibirizi na bandari ya Ujiji. Bandari hizi zote tatu ziko chini ya mkataba mmoja ukiwa na vipengele vitatu ambao una ukarabati ambao una jumla ya shillings bilioni 32.5 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni ukarabati ambao umeanza mwaka 2019 unafanyika katika bandari hizi tatu. Na bandari ya Kigoma peke yake ni bandari ambayo ilifanyiwa utafiti na Waholanzi mwaka 2017 kwamba inaweza kukarabatiwa. Au Waholanzi wanaitwa Royal Haskoning, walifanya upembuzi yakinifu kwamba itaweza kukarabatiwa. Kwa hiyo wenzetu wa JICA wakaridhia kwamba hiyo kazi wataifanya, na tayari washakuja hapa, washaangalia bandari ilivyo na wataanza kazi mwezi wa 7. Sasa hivi utaratibu wa manunuzi wanampata mkandarasi kwa ajili ya kukarabati bandari hii, na hivyo tunaamini kabisa bandari hii ikarabatiwa, utendaji wake wa kazi utaongezeka maradufu, na hivyo kuendelea kuhudumia mzigo mwingi. Kama mnavyojua, mzigo mwingi unaopita bandari ya Dar es Salaam, takriban zaidi ya 80% ni mzigo ambao unakwenda kwa nchi ya DRC Congo. Kwa hiyo mzigo huu wote ambao unakuja maeneo haya, of course mwingine unapita kwenye njia za barabara, lakini unapitia katika bandari za Ziwa Tanganyika na nyingi katika bandari ya Kigoma. Bandari ya Kibirizi kama nilivyosema, na yenyewe pia inakarabatiwa. Ni moja ya bandari ambazo zina perform vizuri katika ukanda huu. Pale tuna takriban bilioni 16 zinafanya kazi pale ya ukarabati, na tunaamini kabisa ukarabati ukikamilika, bandari ya Kibirizi itasaidia sana kufikia target ya bandari za Ziwa Tanganyika ambayo ni tani 500,000. Kama nilivyosema ni kwamba wenzetu wa JICA wameridhia kufanya kazi hii hapa kwa ajili ya ukarabati, na tunaamini kabisa ukarabati ukikamilika hapa, performance hii itakuwa ni kubwa sana. Bandari ya Kigoma kama mnavyoiona sasa hivi hapa ni kwamba ina shedi kama ile mnaziona hizi hapa. Shedi hii ina uwezo wa kuhudumia mpaka tani 13,300, na vile vile tuna mahema ya wenzetu wa shirika la chakula duniani, mahema 6 yenye uwezo wa kubeba mpaka tani 320 kila moja. Kwa hiyo hawa ndio wateja wetu wakubwa, na bandari hii imekuwa ikifanya vizuri sana kwa sababu ndio bandari tegemezi sana katika nchi za jirani za DRC na nchi ya Burundi. Kutoka hapa kwenda Kalemie ni takriban kilomita 120 tu. Kwa hiyo utakuta mzigo mwingi unakwenda kule, na vile vile kutoka hapa kwenda Bujumbura ni kilomita 200. Kwa hiyo mizigo mingi ambayo inahudumiwa hapa ni mzigo mchanganyiko. Kuna of course kuna vyakula mbalimbali, kuna vifaa vya ujenzi, kuna saruji, ndio mzigo mkubwa unaohudumiwa hapa. Kwa kama mnavyoona miradi hii inaendelea. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa nchi hii Dr. Samia Suluhu Hassan, kiongozi wa hii awamu ya 6, kwa kuridhia hii miradi iweze kuendelea kujengwa kwa ajili ya kuboresha bandari. Kwa hiyo ni matumaini makubwa kabisa ukarabati huu ukikamilika, hasa wa bandari ya Kibirizi na Ujiji, utendaji kazi wa bandari hizi utakuwa ni mkubwa sana. Vile vile hapa nizungumzie kuna bandari kavu pia ya Katosho. Bandari ya Katosho Ambayo ina jumla ya hekta 68. Hii ni bandari kavu ambayo lengo lake ni kuondoa msongamano bandari ya Dar es Salaam. Hii ni bandari kubwa ambayo imejengwa kwa gharama ya bilioni 2.4, na tayari sasa hivi taasisi kama TPA ipo kwenye mchakato wa kulipa fidia kwa wale ambao wanadai. Ndani kule kuna makaburi. Kwa hiyo tunatarajia kabisa bandari hii kavu ya Katosho ikikamilika itaweza kuleta mzigo mwingi katika ukanda huu na hivyo kuondoa msongamano katika bandari ya Dar es Salaam.